Katika mitandao mbalimbali ya kijamii, stori kubwa ilikuwa ikimuhusu makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango yuko wapi? Na mara baada ya kuonekana, watu wakaanza kujiuliza alikuwa wapi kwa kipindi cha mwezi mzima wakati haonekani. Hayo ni maswali ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza. Hivyo hii leo Best TV tunakwenda kwanza kuiangaza historia yake na sakata lake la kupotea mpaka kuzushiwa kifo ya kwamba amefariki dunia. Hizo zilikuwa ni taarifa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii nzuri na ya kusisimua. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata video mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Sasa tuanze. Makamu huyu wa rais wa Tanzania, jina lake kamili anaitwa Philip Isdor Mpango. Alizaliwa mnamo tarehe 14 Julai ya mwaka wa 1957 pale mkoani Kigoma nchini Tanzania. Dr. Mpango alisoma shule ya msingi na sekondari pale Kigoma na baadaye katika elimu yake A-level alipelekwa Bukoba pale mkoani Kagera katika shule moja itwayo Ihungo. Hapo ndipo alipoweza kusoma katika elimu yake ya A-level na kufanya vizuri na akahitimu katika shule hiyo. Na mara baada ya kuweza kufanikiwa kuhitimu na kufanya vyema kweli kweli katika masomo yake ya A-level, alifanikiwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ama University of Dar es Salaam. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1981 hadi mwaka wa 1984, ni miaka mitatu hiyo, akapata degree ya uchumi, kisha akafanikiwa kwenda katika chuo kimoja cha Sweden kiitwacho Lund kwa ajili ya kuongeza ujuzi zaidi. Na mara baada ya kuweza kurudi nchini Tanzania, alipoweza kutoka Sweden, alijiunga na UDSM tena na akaamua kuchukua PhD ya uchumi kuanzia mnamo mwaka wa 1993 hadi mwaka wa 1996. Hapa tuwekane sawa kidogo kwa baadhi ya watu ambao hawafahamu, wanasikia namuita Dr. Philip Mpango, lakini katika masuala ya elimu hajaweza kusomea udokta. Inakuweje anaitwa Dr. Philip Mpango? Iko hivi, kwa mtu yoyote yule ambaye ameweza kusoma kuanzia degree mpaka masters na mwisho wa siku PhD, basi tambua ya kwamba cheo chake ni dokta. Hivyo Dr. Philip Mpango aliweza kusoma mpaka PhD, japo hajasomea udokta, lakini tayari anakuwa dokta kama cheo. Ndio maana kuna mtu anaweza akasomea mass communication akaweza kufika mpaka PhD, lazima aitwe dokta fulani. Ndio maana Dr. Philip Mpango anaitwa hivyo. Mara baada ya kuwekana sawa bin sawia, wacha tuendelee na simulizi yetu. Sasa wacha tuweze kuangaza kazi zake za awali kabla ajawa makamu wa rais. Mnamo mwaka wa 1980 Dr. Philip Mpango alikuwa akifanya kazi kama msaidizi wa mawasiliano ya umma katika shirika la NPF. Alifanya kazi hapo na ilipofika mwaka wa 1984 alikuwa ni mchumi katika Wizara ya Kazi, na baadaye aliacha kazi hiyo mnamo mwaka wa 1988 na akawa mhadhiri wa uchumi katika chuo kikuu cha UDSM, kwa maana alikuwa ni mwalimu wa chuo kikuu cha UDSM akifundisha vijana uchumi. Hakika Dr. Philip Mpango alikuwa yuko vizuri sana kichwani, na mara baada ya kutoka UDSM aliamua kuingia serikalini sasa, na akawa mshauri wa uchumi wa Rais Kikwete kuanzia mnamo mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2009. Huyu ndio alikuwa mshauri wa Rais Kikwete katika mambo ya uchumi, na baadaye alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Uchumi mnamo mwaka wa 2009 mpaka mwaka wa 2010. Kisha baadaye akaja kuwa mtendaji wa ofisi ya Rais Tume ya Mipango kuanzia 2010 mpaka mwaka wa 2015, na mwaka huo huo 2015 ndipo ilifanyikaga uchaguzi, akagombea ubunge na kupita, hivyo akaendelea kupata teuzi mbalimbali, na ndipo akawa waziri wa fedha na mipango kuanzia mwaka wa 2015 mpaka mwaka 2020. Alikuwa ni waziri wa fedha na mipango. Mara baada ya aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuweza kupoteza maisha Kufariki dunia, mtu ambaye alipaswa kuweza kumrithi kiti chake ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo Dr. Samia ndipo akaweza kumrithi. Swali likaja, je, nani ambaye atakuwa makamu wa rais? Na kama ambavyo unafahamu, makamu wa rais ni anateuliwa. Kila mtu alikuwa akifikiria mtu wake, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuwashangaza watu. Aliweza kuwaonyesha ni jinsi gani ambavyo ana upeo mkubwa, kwa sababu watu wengi waliamini ya kwamba watu ambao wataweza kuchaguliwa ni watu ambao tayari wanafahamika zaidi, na mara nyingi kila mtu alikuwa akisema la kwake. Mara baada ya Dr. Samia kuweza kuapishwa, akamtafuta Philip Mpango na kumtangaza kuwa makamu wa rais wa Tanzania, kisha akaapishwa. Hakika ilikuwa ni surprise kubwa kweli kweli kwa wananchi wa Tanzania. Hawakufikiria kama Dr. Samia Suluhu Hassan atamfuata Daktari Philip Mpango ndio awe makamu wake wa rais. Haya bwana, sasa twende tuangaze taarifa ambazo zilizagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Oh, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, na watu wakaweza kumzushia Dr. Philip Mpango, makamu wa rais wa Tanzania, kuwa amepoteza maisha, taarifa ambazo sio za kweli, kwa sababu hakuonekana katika mwezi mzima, hivyo watu wakawa na mashaka na baadhi ya watu wakazusha kuwa amekufa, lakini taarifa ambazo zimekanushwa, hajapoteza maisha bali yupo, na hivi karibuni aliweza kuonekana Dodoma akiendelea na shughuli zake za kawaida. Kwa wale watu ambao walikuwa wana wasiwasi katika mwezi mzima wa Dr. Philip Mpango alikuwa yuko wapi, taarifa kutoka vyanzo vya ndani ni kuwa alikuwa akiendeleza kutimiza majukumu yake ya kawaida ya kiserikali. Ndio maana kwa kipindi hiko watu walikuwa hawamuoni, hivyo majukumu yalikuwa yakiendeshwa kama kawaida. Hivyo basi, kwa wale watu ambao walikuwa na mashaka ama wale watu ambao walikuwa wakimzushia mambo mabaya, pengine tuseme watakuwa wameula wachuya, kwa sababu makamu wa rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango yupo na anaendelea vizuri, hana shida ya aina yoyote ile. Haya bwana, mara baada ya kuweza kuangaza skendo ambayo iliweza kuzushiwa, wacha tuangaze familia yake, kwa maana mke na watoto. Dr. Philip Mpango aliweza kumuoa mwanamama anayefahamika kwa jina la Mboni Mpaye Mpango. Huyo ndio mke wa Dr. Philip Mpango, na wawili hawa wamefanikiwa kuweza kupata watoto. Kwa sasa Dr. Philip Mpango ana umri wa miaka 66 na ni moja ya mtu muhimu katika taifa la Tanzania. Amelitumikia kwa muda mrefu kweli kweli. Hiyo ndiyo historia fupi ya Dr. Philip Mpango. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments kuhusiana na watu ambao walimzushia Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, makamu wa rais wa Tanzania. Hii ni Best TV. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.